Nyi wanaume waga mriziki na mwanamke mmoja ndio shida. Yaani wewe ukirizika na mke wako huyu utaona ndoa yako itadumu, lakini unaenda unamtongozea mwembamba, mnene, mweusi, mweupe, stress zinakuwa nyingi. Sasa naamua mume wangu hatulii. Anachokifuata kwa mchipuko mimi ninacho. Sasa nataka tufanyeje? Bora nirudi kwetu nipunguze mawazo, kama nitaenda kwa Demobe, kama nitakuwa aje, kama nitapata mwingine wa kuniokota nitaenda naye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Lo, mambo vipi? Hii hapa ni Gwen, mimi ni J4G. Bwana, niko namba moja kwenye msafara kuja kukutana na pisi ya kulipa shemeji mtu akiwa hapa ma home. Bwana, nakwenda kubonga naye niweze kujua moja mbili tatu kwenye kipindi chako pendwa cha Mastori. Bwana, nipe mastori, niko zangu mtaani na bonga na shemeji yangu. Subiri tusikie story yake mpaka sasa anasamia wapi kuhusiana na moja mbili tatu ambayo anajificha ndani ya moyo wake. Bwana, tuwenzetu tumsikilize shemeji mtu Mastori Mastori ukiwa na J4G kutoka HIGUAIN Media. Mambo vipi?
Fresh.
Unawaka.
Asante.
Kawaida yako hii.
Ndio.
Bwana, tuambie mpaka sasa hivi timu yako kubaki ikiwa ni tetezi. Tukutegemea kwenye timu gani ambao unakuwa unafuatilia zaidi?
Sasa hivi hapa nilipo nategemea Hodari.
Hodari.
Nataka Hodari ifunge kabisa.
Siku Hodari itakuja kukuacha afu itakuwaje?
Nitaumia sana.
Utaumia sana. Kwa nini usichukue wapinzani majirani zako hapo?
Ndio. Siwezi.
Hauwezi.
Yeah.
Kwa nini?
Siwezi tu.
Uzalendo umekushinda. Haya bana. Bana, kuachana na mpira, twende moja kwa moja kwanza kwenye swala nzima la mziki wa hapa home. Kwa nini mziki umepotea? Na labda wewe kama wewe unaweza kujua sababu mojawapo kusababisha mpaka mziki wa hapa home unapotea kama zamani?
Da, mimi kufahamu ndo siwezi nikafahamu kivile.
Tunafuatilia mziki wa nyumbani.
Aka sifuatilii kwa kweli.
Kwa nini unakuwa ufuatilia mziki wa nyumbani? Au baada ya kuachana na shemeji ukaamua kujikata masuala ya mziki ukaachana nayo moja kwa moja?
Yaani kusema kuwa hata kama ningekuwa niko naye, ningekuwa siko naye, yaani kufuatilia masuala ya muziki siwezage.
Hauwezaji.
Yeah.
Bana, tunakuwa tunaona ndoa nyingi za hapa na pale za wasanii na lakini zinakuwa za muda mchache sana. Tunaweza kupiga mastori kwanza tuweze kujua hivi chanzo ni nini, tuachana na wasanii, ndoa za vijana kuvunjika zaidi inatokana na nini?
Kutokana na wanaume kucheat.
Chiti.
Yeah.
Yaani chanzo ni wanaume, wanawake wenyewe hamchiti.
Amna, yani mwanaume una cheat sana kuzidi hata, yani ukiona mwanamke anaanza kucheat, jua hivyo mume wake amemshinda sana, mwanae atulize mawazo.
Tufanye nini ili ndoa zidumu zaidi? Kwa sababu tunakuja kuona wasanii ambao wanatakiwa waelimishe jamii wenyewe wanakuwa ndoa zao hazidumu kwa muda, zinakuwa zinavunjika. Na jamii ambayo inatuzunguka ndio kabisa naweza nikasema kuwa masingle mother ni wengi sana, masingle father ni wengi mtaani. Tufanye nini ili sisi wanaume ili ndoa zetu ziweze kudumu zaidi?
Yaani ninachowashauri ni kitu kimoja. Nitakachowashauri ni hichi. Nyi wanaume waga mriziki na mwanamke mmoja ndio shida. Yaani wewe ukirizika na mke wako huyu utaona ndoa yako itadumu, lakini unaenda unamtongozea mwembamba, mnene, mweusi, mweupe, stress zinakuwa nyingi. Sasa naamua mume wangu hatulii. Anachokifuata kwa mchipuko mimi ninacho. Sasa nataka tufanyeje? Bora nirudi kwetu nipunguze mawazo, kama nitaenda kwa Demobe, kama nitakuwa aje, kama nitapata mwingine wa kuniokota nitaenda naye. Kama hivyo yani.
Kwa hiyo tuseme wazee wa zamani walikuwa hawanaga michipuko sana, ndio maana ndoa zao zilikuwa zinadumu.
Ndio maana yani wazee wa zamani walikuwa ni watu wa kujielewa sana. Sasa sisi tunakuwa sijui sielewi yani, sielewi.
Lakini kuna mitume ambao walikuwa kwenye vitabu walioa wake watano, wake wa sita.
So sana yani kwa nani ya zamani walikuwa ni tofauti sana na sasa hivi. Yeah, ni tofauti sana sasa hivi. Sasa hivi wanaume waweza kuona sasa tunacho kuongea.
Ongea. Hii ni mastori mastori hapa HIGUAIN Media na mimi. Kuwa wanaume anaweza kuona mastori mastori hapo tunataka ya chini ya uvungu tuyasikie. Ongea tu jisikie huru kwa sababu hapa tunapiga ni mastori story kutoka HIGUAIN Media ukiwa na J4G. Kwa hiyo jiamini tu, jiachie. Wewe jisikie tu kile ambacho kina kera moyoni ili wakiona video hii waweze kujishauri na waweze kuelimika ili ndoa zao ziweze kudumu. Ndio tunataka tufanye kitu kikubwa tu hapa, tuweze kuunganisha zile ndoa ambazo kwa wale ambao wananielewa waweze kubadilika na wadumu kwenye ndoa zao.
Mimi sina cha kuongea, hicho nilichoongea ndo hicho hicho kuwa.
Ya moyoni amekuwa.
Waache mambo ya kuchepuka chepuka sana wanaume jamani. Utakuta hata unaenda unamtongoza mwanamke ambaye hata mzidi mke wake. Unakuta mke wako anamdharau yule mwanamke, lakini wewe unakuwa unamtongoza wewe. Yaani hiyo kitu waga haipendezi. Unaona kama vile unamdharaulisha mke wako. Mke wako naye anaona hapana, hizi zitakuwa ni dharau. Mwanamke ambaye mimi namdharau mimi, alafu mume wangu aende kumtongoza. Inakuwa hivyo yani haipendezagi kwa mwanamke. Yaani mwanamke yeyote yule apendagi mume wake achiti wala atongoze.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.